Rafiki wa mume wa mtu, basi kuwa mbora mwenye kumsaidia rafiki yako. Lianna sadiqaka hadha huwa zawjun limra'atin, huyu rafiki yako kumbuka ni mume wa mwanamke wa watu, ameoa binti ya watu. Wa alayhi huququn yajibu an yuaddiyaha laha, na ana haki ambazo ni wajibu kwake yeye kumtekelezea yule mke. Faltakun khafifa dhilli alayhi, sio uwe kama mfano wa kivuli cha kumkamata tu, wewe watembea naye kila mahali, wampotezea umri wake. Kuwa kidogo hafifu, kuwa naye usiwe naye, wakati mwingine kaa naye, wakati mwingine mpe nafasi yake. Yashtaqu ilayka bilbu'di wala yamalluka bilqurb, yani kuwa mbali kiasi cha kuwa atakutamani yule rafiki yako, na usiwe karibu sana mpaka akakuchoka. Maana mara uwe mara hauko. Wanzur wataamal fi hayatihi, kadhalika tizama na utaamali maisha ya rafiki yako. Fi anna lahu usra tahtajuhu, ana familia pia yamhitajia. Fala taqdiyanna waqta faraghaki au faraghaki fi waqti shughlihi, kwa isiyo wewe basi una faragha ukawa utamshughulisha ndugu yako wakati yeye ana shughuli. Walaysa fi hadha talmihun ila qat'i ziyaratika au man'iha, na hapa hatukwambii kuwa ukate ziara usiende kuwatembelea, hatujakwambia hivyo. Tembelee rafiki yako, lakini kila kitu kina nini? Kipimo. Lakin la yakunanna hadha daidanak, isiwe hii ndio daidani yako, wazunguka hapo tu. Wa shughuluka shaghil, shughuli yako yote yeye ni rafiki yangu. Kuna watu akitoka tu yenda gota kwa rafiki yake, twende bwana. Haswa hao marafiki wa uraibu, watu wabaya sana, na wako wengi. Kuna marafiki wa uraibu, wallahi alazim ya akhi tastaghrib, wewe waweza kushangazwa sana. Rafiki mwenzake hana kitu, pengine hana kazi, hana uwezo, atamnunulia marungi, atamnunulia sijui ile ubani, atamnunulia soda, sigara, nini, uraibu wote amnunulia. Hashika bwana, kaa hapa, ili akae na yeye wazungumze pamoja na nini, astarehe na yeye. Lakini yule yule rafiki lau kesho atamwambia kuwa bwana, mmepungukiwa mimi ration nyumbani, atamwambia sina kitu. Na haya maneno ninayoyazungumza wako watu wengi wayajua, na mara ngapi wayasema kuwa fulani rafiki yangu ikiwa ni starehe atanunulia kila kitu tunachokitaka, lakini ukija katika kumwambia kuwa mimi nina tabu kidogo, hebu nisaidie hapa, hamsaidii mtu, amharibia tu maisha yake. Mara huku mara huku, ampeleka na starehe hizi na starehe zile. Basi kuna watu kazi yao kuchukuliwa watekeshe watu tu, yani achukuliwe njojo akaa hapa kula marungi hapa, akishakula marungi yale huwa kama chizi vile, atoa majoke tu, yule mwingine ateka tu, jifanyie mbalozi, yeye kazi yake kucheka tu, amwangalia hivi acheke na nini. Sasa akikosekana yule ni kama kukosekana starehe fulani pale. Vipi? Leo bwana mambo mabaya. Juu yangu bwana kila kitu. Chunga ndugu yangu, waharibu nyumba za watu wewe. Mwachie ndugu yako wakati wake na watoto wake na familia yake, mwachie. Tuacheni wakati ndugu zetu wajenge familia zao. Na wewe rafiki kama huyo, wewe Muislamu kama una rafiki kama huyo, jiepushe naye, si rafiki wallahi, anayekupunguzia wakati wako kukaa na mke wako na watoto wako.